Karibu tena Kenya Tuktuk. Niliwaambia hapa nitawafunza mambo mengi sana kuhusiana na tuktuk. Endelea kutegea. Leo nimekutana na jamaa moja bora zaidi, fundi wa wiring. Huyu ni fundi wa wiring ambapo hapa Likoni anajulikana kama, kwa mfano wewe ukiwa mgonjwa, kuna mahali unapelekwa unaambiwa nenda referral hospital, hapa kwengine tumeshindwa. Sasa nimekuja hapa ni kama nimekuja mahali referral ya wiring. Sasa nataka kuongea naye kuhusu shida ambazo zinasumbua madereva wengi. Kwanza atajiintroduce jina lake, atatuambia ni nani, alafu from there tutaongea mambo mengine. Sasa ndugu yangu, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bakari Rashid Mwadadu. Mimi ni fundi hapa Liko de Likoni, hufanya hapa kwa gereji ya Joycla Tuk Tuk Auto Spare huko Shell Beach.
Aha.
Mimi hushughulika na wiring peke yake za matuktuk kwa sasa.
Okay. Okay. Sasa rafiki yangu, kuna shida moja ambayo inasumbua madereva na ni vile nimekutana nao na wewe leo, itakuwa bora nikuulize.
Ndio.
Kuna madereva wengi sana sana wa kuendesha tuktuk za Piaggio, anakuambia mataa zake hazionyeshi vizuri kabisa, hata akitembea barabarani haoni vizuri.
Ndio.
Amejaribu kila kitu kuweka mabalbu nini, lakini bado mataa haifanyi vizuri.
Ndio.
Pengine unaweza jua shida inaweza kuwa ni nini hiyo?
Changamoto ama shida inatokana na mataa iko mara mbili. Iweza kuwa gari yake ina shida ya charging system, gari haichaji. Sababu ya kutofanya gari haichaji ni kwamba dereva hafuatilii. Kuna vitu kama dereva anafaa angalie kabla aendeshe gari. Mfano sasa, mtu akikuja na hiyo shida nasema mataa haziwaki. Mwanzo mimi humuuliza yule dereva, je, unaelewa ufahamu wa mataa? Kwa upande wa mataa kuna ile dashboard yenye inakaa kwa hiyo tuktuk. Dashboard iko na mataa hapo juu. Kuna taa ya betri, kuna taa ya oil, kuna taa ya full light, kuna taa ya indicator, kuna taa ya parking. Zapaswa hizo taa hizi zinafanya kazi na dereva anafaa azifuatilie. Sasa madereva wetu mwanzo, kitu cha kwanza hawajui maana hizo mataa, kama ambaye walienda driving na hawakuonyeshwa. Kitu ya pili, kunapotokea shida kama mataa kwamba haziwaki vizuri, yeye badala apeleke fundi amuangalie ama amuelezee shida nini, yeye anakuwa na maamuzi yake, niwekee balbu, niwekee balbu, niwekee balbu, ambapo tatizo sio balbu, tatizo ni fundi aletewe aje achanue ile shida, ajue ugonjwa nini. Sasa tukija kwa swala la mataa, ili taa ziweze kufanya vizuri, yafaa taa yenyewe ile silver ambayo inaitwa reflector, ambapo hiyo reflector inapatikana kwa beam lamp, hiyo taa iwe iko sawa. Ile beam lamp ikiwa sawa, taa itawaka vizuri. Isipokuwa sawa, taa haitawaka na mwangaza. Pili, iweza kuwa beam lamp iko sawa, lakini taa zake hazina nguvu, zafaa zisapotiwe zile mataa na kuwekwa relay. Relay huwa inaongezea moto kwa ile taa ili iweze kuwaka bright. Pili, sasa hizi taa zenyewe pia kuna taa aina mbili, kuna taa nzuri, kuna fake na original. Sasa inafaa watu wajue hizi taa zenyewe mwanzo, kuna genuine na ambazo si genuine. Kuna taa ambazo hazina lebo za grave na kuna taa ziko na lebo. Sasa mtu hufaa ajue ndo afanyiwe kazi yake, lakini sasa madereva wana changamoto, shida yao ni haraka, wanataka kitu haraka haraka wafanyiwe waende, lakini hawataki kufanywa kazi nzuri. Ndio.
Okay, sasa unamaanisha relay, uje relay ziko aina nyingi. Sasa unamaanisha relay aina gani haswa?
Kwa mfano sasa tunataka kuweka kwa Piaggio, tunafaa tutumie relay ya pini 4 ile ndogo nyeusi kama ile ya bajaji. Tukiweka itakuwa na support mataa, mataa ataka bright na haitasumbua dereva. Dereva atakuwa anapata vision nzuri ya mataa usiku, atakuwa anaona clear kabisa usiku. Alafu pia balbu pia ina mata. Kuna balbu zingine watts zake ni nyingi, kuna balbu zingine watts zake ni kidogo. Balbu kama za tuktuk zinafaa ziwe 12 volts strip 35 watts. Sasa unapata dereva amekuja na balbu yani 12 volts lakini ya 50 watts. Hiyo balbu ya 50 watts haiko bright, iko dull, iko dim, yani itakuwa inawaka lakini haiwashi mataa vizuri.
Sasa kuna hili swala la relay. Unamaanisha relay iko na kazi nyingi sana katika tuktuku?
Relay ziko mara mbili kwa tu, ziko mara nyingi pale kwa tuktuk na inafanya kazi tofauti. Kuna relay ya starter, kuna relay ya horn, kuna relay ya mataa. Sasa hizo relay zinawekwa kulingana na relay utaweka kulingana na dereva venye atakavyokueleza kuhusu gari yake, matatizo yake. Kama amekuja na shida ni horn hailii, yataka kusapotiwa kwa sababu moto ni kidogo, utaweka relay. Kama amekuja starter haipigi, relay yake ni mbaya, itabidi umbadilishie relay. Ama pengine za kuwa relay pia hakuna kwa gari, sababu inaweza kuwa gari ilienda garage ikatolewa relay, ama kuna mtu hakujua maana relay nini akachomoa. Unajua mechanic nao wakati mwingine wanafanya kazi ambazo haziwahusu.
Kaza shortcut.
Hadi kazi za mikato. Lakini sana sana hizi relay zinawekwa kulingana na matatizo ya gari yenyewe. Si kwamba gari inakuja bila relay, mafundi ndo anatoa. Especially mtu ambaye haelewi, anachomoa kitu na hajui ni ya nini.
Baadaye ukija ukimuuliza kwambia, "Ah, sikujua ni ya nini." Kumbe ni kitu iko na kazi ina.
Okay, sasa kuna hizi mataa ziko kwa dashboard.
Aha. Ndio.
Mi mwenyewe hata huwa sijui ni za, kuna mataa aina nyingi hapo kwa dashboard. Huwa zina maana gani kwa hiyo dashboard hizo mataa?
Zile mataa ni za indication ya dereva za kumuoni kwamba kama kuna tatizo, zile taa zikishawaka, ili zile anatumia zile mataa kusaidia fundi kutatua shida. Sasa ikiwa dereva itakuwa zile mataa hajui maana yake, itakuwa pia ni ngumu, gari inaweza haribika na yeye hajui, na yeye aendesha tu. Kwa mfano sasa kuna hizo mataa zimewekwa pale, kuna taa ya parking light yenye inatumika 6:30 jioni kuwasha mataa, dashboard inawaka mataa. Kuna taa indicator yenye inamuonyesha dereva pale juu kwa pilot lamp yenye inawaka green. Kuna taa pale ya oil yenye inaonyesha kwamba oil iko sawa ama kuna leakage ama oil pump haipump vizuri. Kuna taa ya betri ya kuonyesha kwamba gari ina chaji ama haichaji. Ndio.
Okay, sasa hii yenye kuna hiyo taa inamaanisha inaweza kuonyesha paka oil pump kama haifanyi vizuri.
Taa ya oil ikiwaka, taa ya oil inafaa gari ukiweka on iwe inawaka kabla haijangurumishwa. Gari ikishanguruma ile taa inafaa iende off, izime. Sasa kama itakuwa inazima ile taa, itakuwa na ishara mbili, inaweza kuwa oil switch ni mbaya iko na leakage ama oil pump haipump oil vizuri kwa engine. Ndio.
Okay, alafu swala lingine, kuna hii shida ambayo inatusumbua, hata mimi ishainitokezea na imenitokezea ndo kwa sababu niko hapa leo.
Ehe. Ehe.
Sana sana unaweza kuta wiper yako iko sawa, lakini wakati mvua inanyesha tu, unajua hii Mombasa huwa si rahisi mvua inyeshe, ina take time.
Ehe. Kweli. Kweli.
Sasa wakati mvua inanyesha ndo sasa wiper nyingi zinakataa kazi.
Ehe.
Sasa kuna jambo gani ambalo tunaweza fanya ambapo tutoke katika matatizo kama haya?
Matatizo kama hayo tukitaka tutoke katika hayo matatizo, ni pia tunazifanya service. Pale kwa gari tuliwekewa speedometer cable. Ile speedometer cable ilikuwa ina kazi kubwa na ina umuhimu mkubwa sana, lakini sasa sisi tumepuuzia mpaka sasa tunafanya analog manually. Tunakaa baada ya wiki mbili tunasema, ah, sasa leo ni siku ya service, tunaenda service. Ah, haitaki hivyo. Wale letele manual, alafu akatupata instruction zao za kwamba mileage fulani ikishafika fanya service kitu fulani. Mfano sana rudi kwa wiring, mfano kama starter. Starter inatakikana kila baada ya every 15,000 km, ile kilomita 15,000 iende service ya starter. Service ya starter si kwamba inabadilishwa bush, bearing, brush holder, hapana. Service ni kufungua na kuiosha na kufanya kitu kinaitwa greasing. Sasa wewe unaangalia kama grease, unaangalia kama bearing ni kavu. Ukishafungua ukishaiosha bearing lazima utaweka grease ili minimize wear and tear between the moving parts. Lakini sasa sisi tunangoja starter iharibike ndio tulete wapi? Tulete workshop, ambapo ikiharibika starter kuja garage inakula vitu, inakula pesa nyingi, kisha tunasema starter iko ghali, starter asumbua kutengeneza. Hapana, starter huwa isumbui.
Ama ndio hiyo sababu madereva wengi wanaamua wapige kamba kwa sababu anaona starter zinasumbua, wanasema.
Wanapiga kamba kwa sababu hawaelewi shida ni nini kwa starter inahitaji ifanyike ndio wasipige kamba. Lakini sasa mimi sioni kwamba starter iko na shida. Starter ni inataka uifuatilie. Mfano hizi gari mpya sasa hii, gari mpya zote kukinyesha starter hazifanyi. Sababu wao wanaingia kwa maji, bearing imepata maji, badala lete fundi aje afanye service, aoshe starter arudishie. Wao wanaendesha tu hivyo hivyo mpaka ikwame, ikikwama ndo analeta workshop.
Unamaanisha hii tuseme tuktuk ikiingia kwa mvua ile maji huingia mpaka ndani ya starter?
Maji haingii ndani kwa starter, lakini hii maji inakaa kwa street sasa. Hii maji inakaa kwa mtaa. Kuna maji mengine dereva anaingia kwa vichochoro huko. Ile maji inaingia direct kwa engine kule kwenye mali starter inafungiwa hapo ndani.
Oh, alafu inaweza affect bearings, ndio?
Hiyo ikishaingia maji na affect bearing na brush holder. Hizo zote zinakufa kwa pamoja.
Oh, umesema pia hii wiper inaweza fanywa service eh?
Wiper inafaa ifanywe service, si ungoje mvua inyeshe, wewe utawasha utaona ile speed ya wiper iko low, haiendi sawa. Sasa ukiona kuna matatizo hayaji, usingoje achanganye, unaona fundi anakuelekeza, unatatua ile tatizo lenye liko pale.
Okay. Kando na hiyo, kuna jambo lingine pengine ungependa kutahadharisha madereva kuhusu mambo na wiring?
Mambo na wiring, madereva mimi nitahadharisha, gari ikiwa barabarani inafaa mataa zote wewe zinafanya kazi, si ati yale mambo tu unatembea ukitoa shingo ndio indicator na mkono, no, hakuna. Gari inafaa itengenezwe indicator zifanye, on ifanye kazi, brake light zifanye. 6:30 ikifika ukiwasha parking light iwe zinawaka, kwa sababu hata number plate iwe inafaa iwe inaonyesha usiku. Sema sasa sisi hatufuatilii, tunasema itatengenezwa baadaye, sasa hii sina pesa, itatengenezwa baadaye. Na haipaswi. Gari inafaa ikiingia barabarani iwe kila kitu kiwe kiko sawa. Sasa mimi nitawaambia tu madereva kama gari iko na shida, wanakuja tu hapa kwa Jekla, Tunafanya service ya wiring, alafu anaenda gari na kuwekwa sawa, irudi barabarani, ingie kazi.
Yaani kwa ufupi wanafaa waanze kufanya kando na ile service ya engine na mambo mengine, inafaa pia watenge service ya wiring tu peke yake.
Ehe, hapo hilo swala mimi leo nitabidi niliongelee. Mabosi tuko na shida moja, tukileta gari gereji tunaleta kazi ya oili tu, fundi fungua, niwekee oili, badilishe filter, diesel filter, oil filter, air cleaner. Hapana. Gari kikuja service haimaanishi service ya engine, inamaanisha service zote, both mechanical and electrical. Ifanywe service ya mechanic na wiring. Hata kama gari iko sawa, napitia unaombea fundi, hebu niangalie gari yangu, hebu niwashie mataa, niangalie kama kuna bulb moja hapo nibadilishie. Si lazima ita gari wewe haifanyi, gari iko sawa, gari haiko sawa ndio lete gari hapa. Nikikuja garage unaambia fundi angalia, kwaweza kuwa lens imepasuka nafaa ifanywe replacement. Lazima tu gari iangaliwe, si ati unaleta service ya oil uende, hapana. Lazima electrician naye pia ingie hapo angalie. Kwa hiyo mimi nitaambia mabosi wa tuktuk wenye tuko Mombasa, gari ukileta gereji inafanywa service ya wiring na mechanical, na uhakikishe kwamba unafuatilia mileage ya cable. Ile mileage iliwekwa na sababu yake. Sometimes si madereva tunaenda mbali sana, tunaambia bosi, tunampatia bosi mahesabu yake ya siku, lakini gari inahitaji service kabla siku ya service. Bosi hawezi jua gari imeenda mbali kama mileage haifanyi, lakini mileage ikifanya inakuwa ni advantage. Sasa mimi nitawahimiza warekebishe upande wa hiyo mileage, hiyo inafanya kazi ndio itusaidie hata si mafundi pia kufanya kazi zingine, kwa sababu sasa kuna changamoto. Mtu akikuja service anamwambia fundi mwaga oili, badilisha ya cleaner, lakini service haiendi hivyo. Service huwa inarukishwa rukishwa.
Kwa hivyo hiyo service yenye inafanywa saizi ya tuktuk inamaanisha haiko complete.
Hiyo service inafanya sasa iko complete. Ndio maana unakuta magari yanakufa mapema, magari ni mapya na anakufa. Kwa sababu gani? Hawafuatilii.
Okay. Sasa tuseme kuna madereva ujumbe huu umewafikia na wenye magari pia wamepata ujumbe huu. Pengine wako interested kutaka kujua na vipi unaweza saidika na hiyo service unasema, kwa sababu wengi hawajaijua kama kuna kuanga na service ya wiring. Sasa wakitaka kukupata watakupata wapi? Namba ya simu nini?
Wakitaka kunipata watalink up kwa namba yangu tu ni 07008350, ni 0707 97 34 85. Hiyo ndo namba natumia kwa sahihi. Hiyo ndo namba ya kazi. Wakinipigia hiyo namba watanipata na mimi nitawachanulia zaidi tu kulingana na matatizo na hiyo kwenye hizo matuktuk, venye kulingana venye mtu ataniuliza mimi nitamuelekeza chenye anafaa afanye.
Okay, alafu kuna swala moja sitaki kwenda kabla sijauliza. Kuna tuktuku zingine ambazo mimi wanaziona hasa hizi tuktuku za kitambo, unakuta wiring zimefanywa mashortcut nyingi, zimekatwa, zimeshika kutu. Hapo sijui kuna solution gani ambayo uko nayo kwa swala kama hilo?
Swala kama hilo la wiring ambazo ziko na mashortcut, kuna
Ziko nyingi mpaka zingine hata hujui zaenda wapi.
hizo ziko na njia mbili. Njia ya kwanza, bosi anafaa ni wiring nyingine ile aitoe kwa sababu inaweza kuja ikachoma gari akaingia hasara. Swala la pili, anaweza nitafuta mimi nikamfanya wiring. Kwa hiyo namba yangu yenye iko hapo nimemwambia hapo ni 0707973485. Akili kwa hiyo namba atanipata mimi, nitamfanya kazi yake na gari yake itarudi normal tu, kwa sababu wiring haitaki mikato. Hiyo mikato ndio inaleta shida zingine kwa wiring.
Kwa hiyo inaweza sababisha gari kuchomeka pia.
Inasababisha gari kuchomeka, gari kutochaji, honi hailii, mataa iwe zinakatakata moto mara kwa mara kwa sababu ya looping ya mawaya.
Okay. Sasa kuna watazamaji wetu wengine hawaishi Likoni na pengine ye pia hawezi taka kuja kuleta gari paka huku.
Ndio.
Je, kuna uwezekano unaweza enda paka maeneo yake kuhitaji?
Kazi mimi nafanya popote, popote kambi, popote mimi nikiitwa naenda fanya kazi. Sio lazima tena kuja kwa workshop. Anaweza nipigia nikaenda mahali yeye yuko nikamfanya kazi, provided tumeelewana tu na amenipigia ameniambia njoo fanya hivi na hivi, nitafanya. Ni maelewano mimi na yeye sasa. Bora nipigie tu kwa namba yangu, naweza kwenda nikafanya kazi, si lazima kuja kwa Joycla.
Okay. Sasa kuna wale ambao hawajashika hiyo namba, iko hapo kwa screen. Angalia hapo kwa screen, namba nimeshaandika. Endelea kutazama Kenya Tuk Tuk. Nilikwambia hapa ndo kila kitu, hapa ndo mambo yote. Haya.